Akiongea kupitia kikao cha kamati ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kudhibiti ukimwi, kifua kikuu na dawa za kulevya, mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Boniface Kasururu amesema utafiti wa mwaka 2016-17 uliofanywa na shirika la takwimu la taifa NBS unaonesha kiwango cha maambukizi ya VVU kwa mkoa wa Rukwa kuwa ni asilimia 4.4 ikilinganishwa na kiwango cha kitaifa cha 4.7.
Katika utafiti wa mwaka 2016-17 uliofanywa na Shirika la Takwimu la Taifa NBS ujulikanao kama Tanzania HIV Indicator Survey, kiwango cha maambukizi ya VVU kwa mkoa wa Rukwa ni asilimia 4.4, ambacho ni kiwango cha chini ikilinganishwa na kiwango cha kitaifa cha asilimia 4.7. Aidha, kiwango hiki cha asilimia 4.4 kimepungua kutoka kiwango cha asilimia 6.2 ya mwaka 2011 2012.
Wajumbe wa kamati ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kudhibiti ukimwi, kifua kikuu na dawa za kulevya wamepongeza juhudi za mkoa katika kudhibiti maambukizi mapya ya ukimwi.
Pewa chanjo 20,000, mpaka sasa hivi tuko 3,000. Tunafanya nini? Tusichanje tuonekane tumechanja, tuchanje na kuhamasishana, kwa sababu tusipofanya hivi tutaangamia.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kudhibiti ukimwi, kifua kikuu na dawa za kulevya, Mheshimiwa Fatuma Hassani akasema.
Afisa afya kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Sasifa Shabani amesema lengo la serikali ni kuongeza vituo kutoka 550 hadi kufikia vituo 6784, kauli iliyoweza kuungwa mkono na mganga mkuu wa mkoa huo Boniface Kasururu.
Ili tuweze kukata mnyororo wa maambukizi, tunahitaji tuchanje zaidi ya asilimia 60 ya wananchi. Kwa hiyo huu mpango harakishi na shirikishi umelenga kwanza kuongeza vituo vya kutolea huduma za chanjo kutoka 550 iliyokuwepo awali kufikia vituo 6784 nchi nzima.
Tunaomba wananchi wafike kwenye kituo chote kutolea huduma cha serikali na ambacho sio cha serikali. Kwa hiyo tumekwisha anza kusambaza hizo chanjo katika hivyo vituo na mpaka kufikia Jumapili tutakuwa
Kutoka